Mkoa wetu bado uko kwenye nafasi ya juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuchukue tahadhari, hasa sisi wafanyakazi. Tuchukue tahadhari, tujikinge, tujilinde. Afya zetu ni muhimu sana. Tuna janga la ulawiti na ubakaji, tuwalinde watoto wetu, tuwalinde watoto wetu. Na kwa kina mama nawaomba watoto wetu muwe na utamaduni wa kuwakagua mara kwa mara. Tuna matatizo hapa ya mambo ya ubakaji na ulawiti, na tuligundua baada ya kufanya utafiti kwamba mambo ya pombe na ushirikina yanachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kila mtu awe mlinzi wa watoto wetu ili tuwaondoe kwenye majanga haya, pamoja na mimba mashuleni yamekuwa ni matatizo makubwa sana. Tutaendelea kuwa wakali kwa wote tutakao wakamata wakicheza na watoto wetu, hasa watoto wa kike. Tutaendelea kuwashughulikia. Na ile kura ya maoni ya siri tuliyoianza, wakuu wa wilaya, naona kama mmepoapoa kwenye hilo, sioni nguvu. Maana tulianza kura ya maoni ya siri ya kujua kina nani wanaongoza kwa ubakaji na ulawiti. Tulipofanya kule Mufindi, kuna kijiji kimoja watu walipiga kura ya siri. Kati ya kura 160 kuna bwana mmoja alipata kura 147. Tena ni mzee. Kila anayepiga kura anasema hapa anayelawiti watoto wetu na kuwabaka ni fulani. Kwa hiyo watu wanamjua, lakini wanaogopa kumtaja. Ndio maana nasema kwa makatibu tarafa wote, watendaji wa kata wote, maafisa elimu wote, hili zoezi la kufanya kura ya siri ya maoni ya kujua nani anaharibu wanafunzi wetu, nani anabaka watoto wetu, liwe ni zoezi endelevu. Wengine ni vijana wa bodaboda wanajulikana kabisa, akitoka kwa mwanafunzi huyu anaingia kwa huyu, mtoto anapewa mimba. Kesi nyingine zinaishia polisi, wanapeana pesa, hazifiki mahakamani. Au ikifika polisi, akiulizwa mzazi na mtoto anasema hata mimi hata sijabakwa, nilianguka tu. Kumbe wazazi wamepeana pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ndio changamoto. Kila sehemu pana changamoto zake, lakini lazima tukabiliane nazo, na kwa sababu wafanyakazi ni jamii kubwa, na waomba sana ulinzi wa watoto wetu mashuleni na nyumbani tuendelee kusisitiza.